Kwa hiyo bodi ya ligi shutuma hizo wanazipokea kulingana na wao wenyewe jinsi walivyoziweka. Lakini mimi binafsi naona Yanga angewaacha bodi ya ligi kwa sababu wao wameona kosa lina uzito gani na wametoa adhabu. Tukiongelea masuala hayo, kwa sababu hata Baka mwenyewe kafanya tukio kubwa lakini hajahukumiwa. Hawakuti shabiki wa Simba anapiga kelele. Yanga ni kawaida. Ujue kuna kitu msokijua. Yanga maisha yao ni propaganda. Na Yanga anapenda kuzi hata kibodi ya ligi na TFF wamezizoea vibaya. Yaani wanahisi kwamba bodi ya ligi imeumbwa kwa ajili ya Yanga, TFF imeumbwa kwa ajili yao wao, umeelewa? Wanaizoea vibaya kwa sababu inapofikia hatua eti klabu inaandika barua eti kwa bodi ya ligi. Wewe yani sasa kama wewe tu muonye baba yako mzazi aliyokuzaa ni kitu cha dharau na umekosa nidhamu. Yanga imekosa nidhamu, umeelewa? Na inajulikana kwamba Yanga imekosa nidhamu. Wewe angalia timu inaongoza kuchukua ubingwa mara nyingi Tanzania ni Yanga. Lakini katika ubingwa wao waliochukua katika 100%, Yanga ubingwa ambao waliochukua kwa uhalali ni 20%. 80% yote ni propaganda. Miaka hii ya mbali mbali, labda niongelee miaka ya mbali kwa uwezo kunielewa propaganda gani. Lakini na uwezo wa kufafanulia hata sasa hivi, miaka hivi ya karibuni utaelewa propaganda Yanga ambazo wanazitumia. Msimu uliopita nadhani mmeona, kila mtu mmeshuhudia. Yanga anaenda kuchukua ubingwa mechi ya mwisho Simba na Yanga. Ile mechi Yanga kaita propaganda kubwa sana, sichezi, si paka huyo ajiuzuru, sichezi, paka bodi ya ligi yote aondoke, sije mara Kasongo sikafanya hivi, paka matakwa yote amefuatwa na bodi ya ligi kama wanavyotaka wao. Wameenda kucheza, wamefunga Simba, amechukua ubingwa propaganda. Tunaona propaganda msimu huu zimeanza. Mechi ya dabi ya Simba na Yanga, ule uwanja uko na mahafali ya Korani. Na alikuwa anaisha mapema kwa sababu kwenye ile safari ya Zanzibar kuna watu kina Mzee wa Saruti walienda kwenye ile mahafali na tumesafiri nao sisi na boti, na mechi imechezwa saa 2:15. Inamaanisha ile mechi iko ina uwezo wa kuchezwa kwa Mkapa. Lakini Yanga wameiona hii ndio fursa hii ya kuleta propaganda, kuwapeleka Simba kule wakiamini kwamba kule ni Guantanamo, Simba hatotoka. Kwa imani yao inawapa kwamba Simba akicheza kwa Mkapa atashinda. Kule wakamfungie Simba wapi kule? Hiyo ni propaganda, lakini propaganda yao imefeli. Wameenda wamepigwa mpira mkubwa Lebasa tena hapo. Namuongelea Aula hapo pembeni anapita kwenye chake. Hapo namuongelea Chama. Clatous Mamba Lusaka, Empirical Formula. Chama huyo. Wewe unamjua wewe. Hapo juu na Selemani Mwalimu Haaland yuko juu. Wamepigiwa mpira mkubwa dakika 40, Yanga anachezewa nusu uwanja. Half pitch dakika 40. Engineer anasimama anaongea na Ally Kamwe, anamuuliza Ally Kamwe, hii ndio Simba hii tunaionea ndio hii. Anashangaa, anaogopa. Yanga leo iko mechi na Simba wanaogopa, hataki. Wanaogopa. Wameongea na bodi ya ligi kwamba mechi isogezwe mpaka mwisho wa ligi. Wajitengeneze kwanza waone kikosi chao. Kwa jinsi performance ya Simba jinsi ilivyo. Kwa hiyo inamaanisha Yanga ni watu wa propaganda. Hawawezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu bila propaganda. Ili uamini. Angalia Yanga ndio kachukua ubingwa mara nyingi kuliko Simba. Lakini kimataifa yeye ndo kafanya vibaya kuliko Simba. Simba kachukua mara chache ila kimataifa kafanya vizuri zaidi ya Yanga kwa sababu 73 Simba imechukua ubingwa. Imecheza nusu finali ya klabu bingwa 73. Simba imecheza kombe la Abiola finali kipindi kombe la shirikisho inaitwa Abiola. Simba kacheza. Umeelewa vizuri, kacheza finali. Simba anairudia finali yake tena anakuja kuicheza mwaka jana. Simba Sports anaiongelea. Umeelewa vizuri. Simba kacheza robo finali karibia 5 za klabu bingwa. Robo za shirikisho Simba na 2 mfululizo. Umeelewa vizuri. Hiyo ni Simba anazidi kujipambanua. Kwa nini? Simba anacheza ligi kuu, nature anacheza ligi kuu. Yanga anacheza propaganda na ndio maana kikosi chake kinakuwa quality, low quality.
Mandala, jana baada ya mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Yanga, mchezaji wa Prison Benjamin Asukile alitamka kwamba kuna namna yeye kwa muono wake yeye ameona kwamba ile haikuwa faulo na wamependelewa Yanga, na kutokana na faulo ile ikazaa goli.
Sadi waambiwe. Wanataka kuambiwa na mchezaji, kwani wewe si mwandishi wa michezo? Si unaangalia mpira? Ile ilikuwa faulo. Sadi mwambiwe na wachezaji. Nyinyi wenyewe nataka mjionee kwa macho yenu. Yanga anafuata propaganda ili uamini ile mechi Yanga kaandaliwa apate pointi 3. Labda kama nikupe hiki kitu. Yanga alienda Mbeya, alitoa sare na Mbeya City. Akapoteza alama kule. Baada ya kuona na kucheza na Tanzania Prison Mbeya, Yanga kagundua akienda Mbeya hatopata alama. Yanga kaleta propaganda kudili na bodi ya ligi ili kuonekana ule uwanja mbovu, ili uamini kwamba ile ni programu ilipangwa. Mwenye uwanja wake, kwa sababu tunapoongelea uwanja wa CCM, mwenye uwanja wake ni mwenyekiti wa mkoa wa CCM. Analalamika, anapita kila kona, anataka ajue shida uwanja iko wapi. Mwenyekiti wa mkoa.
Wa CCM anapita anaangalia na vyombo vya habari anatafuta. Bodi ya ligi alifungia uwanja kwa sababu hatuna nini mifereji, lakini tumeweka mifereji, shida iko wapi? Programu ile propaganda Simba Yanga imetengeneza propaganda, wanaogopa kwenda Mbeya, wanajua kwenda Mbeya hawawezi kutoka. So walitoa sana Mbeya City. Kwa hiyo Yanga akachungulia, ametengeneza propaganda. Kikanuni, kanuni nasema uwanja ukifungua mwenyeji, timu mwenyeji atakuwa atafute uwanja. Timu mwenyeji Prison imetafuta uwanja Tabora. Kutafuta uwanja Tabora, wanahamishwa Dodoma, sababu za msingi hatuzijui. Sababu ni nini? Bodi ya ligi haijasema kwamba uwanja mbovu au mzima au shida nini
Na barua ile ambayo imetoka bodi ya ligi ilivuja kabla bodi ya ligi wenyewe kuitoa.
kuhusu uwanja.
Kwamba uwanja utakaotumika ni uwanja gani. Barua ilianza kuvuja, baadaye wao ndo wanakuja kuitoa.
Ndio maana kwambiaje, sisi wenyewe tunashangaa bodi ya ligi wana nini na Yanga, umeelewa vizuri? Kwa hizi propaganda zinazotengenezwa,
Maana Yanga walikuwa na uhakika kabisa kwamba bwana sisi ni Dodoma.
nisikilize vizuri. Yanga wanakuwa na uhakika. Kwa nini Yanga wana uhakika kabla Prison? Leo hii Prison wanatoka kule Tabora wanakuja Dodoma usiku kucha kuja kucheza. Jana Prison wanacheza uwanjani wana usingizi, wachezaji wote wana usingizi wote, na kuna mchezaji mmoja Babu Nyeto alimbeba, alimtoa uwanjani, alilala chini, alilala. Yule kipa wa Prison ile kudaka ya paka kurudisha kwenye box, sio hajapenda, alikuwa na usingizi machoni muda wote, kwa mwana ananawa maji usoni, akicheza anachukua maji ananawa usoni, usingizi. Wachezaji wote wanacheza uwanjani alikuwa na usingizi. Hii program Yanga ambao wameipanga, wakicheza na usingizi wapate pointi 3. Sasa hebu jiulize, wamecheza na timu wachezaji wote wanalala uwanjani wana usingizi, ndio goli wamelifunga vile kwa shida. Je, wangeenda Mbeya washashiba maparachichi wale, Yanga angetoka kule?
Mandala, wewe ni mtu wa mpira.
Jibu swali. Watu wamekuja uwanjani na usingizi, wanalala uwanja huko wananawa maji hivi. Ndio vile matokeo ndio vile kama unavyoona. Wangeenda Mbeya washakula maparachichi yao. Hatoki mtu.
Mandala, wewe ni mtu Mandala, wewe ni mtu wa mpira na mara nyingi umekuwa unasema kwamba wewe unaujua mpira na ndio maana unauongelea.
Wamechungulia. Ndio.
Bwana Depu, striker la klabu ya Yanga, unamuongeleaje kutokana na kile kiwango chake?
Sikiliza. Mimi uniwekee Depu na Mwangosi, namchukua Mwangosi. Mimi nisikilize, mimi niwekee Depu Mwangosi, naondoka na Mwangosi. Mimi kipindi nasema namtaka Chama rudi Simba, watu walisema mzee, wananiambia mimi sina akili. Leo hii Chama karudi, kila mtu anamuona anavyomshangilia Chama. Mpira mimi naujua, mimi nimesomea mpira Brazil.
Kwa Baraka na Baraka Mwangosi
Mwangosi, uniwekee Mwangosi na Depu, nachukua Mwangosi kwa sababu Depu anaenda uwanjani, mechi tayari isharahisishwa. Yaani Depu anaingia uwanjani tayari Prison wana usingizi, wanalala, sijui kila mtu akalala, kila mtu kachoka, umeelewa vizuri? Benchi nini, uongozi wa Yanga ushafanya kila kitu. Yaani mechi ya Yanga inaenda kuchezwa tayari Yanga ina goli 2. Sasa ile Depu anasema tu kufanya hivi. Yaani hata wewe ukienda Yanga hapo ucheze namba 9, unamaliza msimu na goli 10.
hata wewe
Hata mimi nikienda kucheza Yanga namba 9, nikimaliza msimu na magoli 17. Tayari shughuli zishatengenezwa, mipango ishatengenezwa, mipango yote ishaikuwa sawa. Lakini Mwangosi anaenda kucheza ligi kuu. Simba ikicheza inacheza ligi kuu. Mwangosi akifunga goli kafunga kwa uwezo. Umeelewa vizuri hapo? Na ndio maana nikwambia kuelekea Depu na Mwangosi, namchukua Mwangosi kwa sababu Mwangosi anaenda kucheza ligi kuu. Hata kama kiwango chake kipo chini, lakini ukimwona kafunga kwa uwezo. Depu akienda tayari ndugu yangu anapiga tu hivi goli anaondoka.
Dr. Mohamed Hamisi alafu
Haya hilo. Kuna nini sasa?
Mandala, turudi kwenye timu yako. Kesho mnacheza na TRA, ambapo TRA wametoka kucheza mechi mbili za nyuma, wamemfunga Fountain Gate 4-1, wametoka kumfunga Namungo 2-0. Unaenda kucheza na TRA ambayo wewe unaenda kuwakosa washambuliaji wako wote wawili, Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu. Unadhani ni itakuwa mechi aina gani kwa upande wa Simba?
Ngoja nikwambie, Tanzania timu yenye safu tishio ya ushambuliaji Simba. Tanzania, narudia hii kauli. Tanzania timu yenye safu tishio ya ushambuliaji Simba. Hapa namuongelea Aula winga. Hapa namuongelea Lebase pembeni. Hapa namuongelea Luemba namba 8. Hapa namuongelea Chama Mwamba Lusaka. Mpanzu na kumtupa acheze namba 9. Force number 9. Gravity person people, the gravity Mpanzu revolution football Tanzania. Mpanzu the gravity. Namba 10 una Chama empirical formula football. Mzee wa pasi za rula zinapigwa tu zinaenda hivi. Hiyo ndio Simba. Hakuna timu ya kuzuia safu ya ushambuliaji wa Simba hapa Tanzania. Hakuna, labda aloge kama Yanga. Labda aloge. Timu ikiroga utatuzuia. Twende uwanjani bila uchawi tukacheze mpira hivi. Ana tuana hivi tucheze. Hakuna timu ya kuizuia Simba.
Sasa hivi safu ya ushambuliaji wa Simba. Yanga alipigwa mpira kwa bila uchai wao, tungewapiga goli nyingi siku ile. Wana bahati wameloga ule uwanja ule. Lakini kama hujaloga Simba huwezi kumzuia. Juzi sisi tulicheza na nani? Na Singida. Tumecheza na Singida mechi hiyo moja, tumecheza na Yanga mechi hiyo moja, tumecheza na Bodi ya Ligi mechi hiyo moja. Na tumeshinda game. Leo uje uitishie Simba. Sisi kila mechi inayokuja mbele kwetu sisi ni finali na tunaipasua. Hakuna timu ya kuizuia Simba katika ardhi za Tanzania. Hakuna. Wewe uje uizuie Simba, Simba ina aula ule pembeni.
Mandala, tumalizie hapa.
Basi tena.
Viongozi wa klabu ya Simba wamemwekea kizuizi, tuseme amezuiliwa kucheza Jonathan Sowah kwamba ana uchunguzi, lakini hakuna taarifa ambayo imetoka moja kwa moja kutoka kwenye klabu ya Simba kwenda kwa mashabiki kwamba tumemsimamisha mchezaji Jonathan Sowah kwa sababu ya hii na hii. Hiyo taarifa haijatoka. Lakini wewe ni miongoni mwa influencers wa klabu ya Simba. Kwa upande wako, Jonathan Sowah amekuja kama striker tegemezi kwenye safu ya ushambuliaji wa klabu ya Simba. Kukosekana kwake na kuendelea kwake kukaa nje kwa namna moja ama nyingine haimuathiri kisaikolojia, ama kuna vitu ambavyo labda kuna makosa ambayo ameyafanya, na wewe labda kama influencers ambayo upo kwenye klabu ya Simba unafahamu makosa ambayo ameyafanya Jonathan Sowah?
Kwanza Simba ni taasisi. Sio kila jambo la taasisi litakuja hadharani. Kuna mgeni anamalizana ndani. Pia kama kuna tetesi kwamba Sowah alifanya matatizo kapigwa pini, ni jambo zuri kwa sababu taasisi au tunapoongelea Simba, Simba ni kubwa kuliko wachezaji. Kwa hiyo hata una ubora kiasi gani, kama umekosa nidhamu, una haki ya kupewa adhabu. Japo sithibitishi kama kapewa adhabu au hajapewa. Lakini hata kama kweli sio akakosea afu kapewa adhabu, ni jambo kubwa kwa sababu klabu ya Simba ni klabu ya mpira. Ili tufanye fundisho kwa wachezaji. Mchezaji ambaye anakosa nidhamu lazima apewe adhabu. Hiyo inakuwa fundisho kwa wachezaji wote kwamba mchezaji ni mdogo kuliko timu. Kwa hamna mchezaji ambaye atajiona yeye ni star, kwamba kama Sowah kakaa bench kapigwa pini mimi ni nani? Kwa hiyo ni fundisho, iwe kama kapigwa pini au hajapigwa kuna matatizo, lakini kaa ukijua Simba ni taasisi, sio kila jambo la taasisi litakuja hadharani. Mingine anamalizika kitaasisi taasisi ndani. Yana tunamalizana wenyewe. Yeah.
Okay, shukrani.
Nashukuru. Nani? Jasusi? Ah, sisi hatuna shida, sisi Simba ina jasusi. Wanajipiga tu makelele wenyewe, wanajidanganya, wanajitekenya wenyewe, wanacheka.
Kwa hiyo Ally Kamwe siku akija akitoa tena za ndani tena.
Hamna kitu. Bali kamwe bye. Hamna lolote, hamna cha jasusi, hamna chochote. Mmeenda kucheza na timu, watu wana usingizi, wamelala, wanasinzia, nyinyi mnaenda kucheza nao. Mnakuja kurudi. Mngeenda Mbeya nyie, mngejichanganya kwenda Mbeya mngekufa nyingi. Mna bahati mmeshtuka. Mwatembeza pato usingizi, mchezaji anacheza kwa amelala hivi uwanjani. Na matokeo ndio yale. Ally Kamwe bye, karibu futuru.